Waliozama baada ya ajali ya boti katika ziwa Baringo hatimaye ilipatikana asubuhi ya leo na kuongeza idadi ya vifo kuwa saba. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ni kuwa miili hiyo ilipatikana sehemu moja, huku wito ukitolewa kwa wakazi kuwa waangalifu hususan wakati huu wa mvua kubwa.
Saa 12:30 Jumanne asubuhi, kikosi cha wapiga mbizi kiliweza mafanikio ya kuopoa miili sita katika kisiwa cha Kokwa, kaunti ya Baringo. Mwili mmoja baada ya mwingine, miili hiyo ilitolewa kutoka kwa gari la polisi na kupelekwa katika hifadhi ya maiti.
We have been doing surveillance at night, and this morning, very early in the morning, at around 6:30, all the six bodies were found. And we can successfully say that we have retrieved all the six bodies. Unfortunately, there were no survivors. All of them were fatal.
Boti hiyo ilikuwa imebeba jumla ya wanafunzi 23 wakiwemo wanafunzi wa shule ya upili na wale wa gredi ya 8 ilipozama katikati mwa ziwa Baringo siku ya Jumapili mchana ilipokuwa inaelekea kisiwa cha Kokwa kwa ibada ya kanisa.
Ajabu ni kwamba mahali hawa vijana walikuwa wanaenda kanisa, hiyo mwili ilipatikana kwa hiyo mlima, chini ya hiyo mlima ambayo alikuwa anaenda kuomba Mungu, na ilipatikana wote sita. Tuliona Mungu ametusaidia. Si rahisi kupata mwili sita safari moja.
Ajali hiyo ilisababishwa na mawimbi makali yaliyoshamiri katika ziwa Baringo na boti hilo likasakamwa na neti ya uvuvi na kusababisha maafa, ila kwa bahati nzuri watu 16 waliponea kifo.
We would like to say pole to the families who've lost their members through this tragic accident.
Kwa sasa boti hiyo imeegeshwa katika ufuo wa ziwa Baringo ili iwe kumbukumbu ya ajali iliyotokea tarehe 21 mwezi wa Aprili mwaka huu. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.